Kithure Kindiki.
Haya, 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 Lamu oye! Lamu oye! Wacha nione salamu ya Kenya Kwanza hapa. Asante sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi niko na mambo mawili kwa sababu tuko wengi na hatutaki kukaa sana. Kitu ya kwanza, mimi nataka nisisitize ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Ruto itatilia maanani yale mambo ya hapa Lamu ambayo yameongelewa na gavana wetu Issa Timamy, ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaheshimu uamuzi wa koti ambao umesema wavuvi wa hapa Lamu wapewe compensation kwa sababu port na LAPSSET iliwasukuma katika maeneo yao. Vile vile tutahakikisha ya kwamba serikali ya William Ruto imehakikisha ya kwamba imerekebisha the Coast Guard Act of 2015 ili kuhakikisha wale ma Coast Guard hawasumbui wavuvi ovyo ovyo, na vile vile kuhakikisha ya kwamba hao ma Coast Guard wameajiriwa kutoka watu wa hapa Lamu. Vile vile serikali ya Kenya Kwanza ya William Ruto itahakikisha bandari ya port, yani bandari ama port ya Lamu imesaidia na kunufaisha watu wa hapa Lamu. Na kwa sababu Issa Timamy ndio mtetezi wenu, tunawaomba mumrudishie kiti yake ya ugavana, kwa sababu wakati Issa Timamy alipoteza na kura kidogo tu kwa ule mtu ambaye ako kuzimia, si aliibiwa? Kwa hivyo mtamrudishia kiti yake, mtarudishia Issa Timamy. Wacha nione kura ya Issa Timamy hapa. Jambo la pili na la mwisho, nataka nichukue nafasi hii kupongeza Mahakama ya Upeo ya Taifa ya Kenya kwa kutusaidia kama wananchi wa Kenya kwa kutangaza ya kwamba ile kazi yote ambayo imeendelea Kenya ya ukora na utapeli wa wale mandugu wawili wa handshake, ambaye ni mzee wa kuzimia na rafiki yangu ya zamani Uhuru Kenyatta, hiyo safari leo imefika mwisho, na Mahakama Kuu imesema ya kwamba walivunja sheria na hiyo handshake na BBI yao is unconstitutional, it is illegal, it is null and void. Niseme ya kwamba hivi, I want to speak to the Azimio brothers. I want to speak to the handshake brothers. You have wasted our 4 years as a nation. You have wasted our money as taxpayers of Kenya in an illegal process. Now we want to tell you that it is not enough that your illegal decision has been nullified. That is not enough. We are going to hold you accountable for the misuse of public funds. And I want to announce to the civil servants who have authorized illegally and unconstitutionally for the expenditures under the BBI illegal process that Article 226, Part 5 of the Constitution requires that a public officer who authorizes the use of public funds against the provisions of the law and the Constitution should be held personally responsible, whether they are in office or out of office. Kwa hivyo nyinyi watu ambao mko kwa maserikali, nyinyi ma PSS, nyinyi ma CSS, mumetumika na wale matapeli wa handshake kuvunja sheria ya Kenya, kutumia pesa ya umma nje ya katiba. Sasa ni jukumu lenu kujitayarisha kurejesha pesa ambayo imetumiwa kinyume na sheria na kinyume na katiba. Si watu wa Azimio wamepata dawa yao? Si Mahakama Kuu leo imewapatia dawa?
Tumefurahia vile mahakama kuu imesema. Sasa tunauliza wananchi wa Lamu, hao watu ambao walitumia pesa ya serikali na pesa ya umma vibaya, warejeshe wasirejeshe? Warejeshe wasirejeshe? Should they return the money? Warejeshe pesa ya umma? Wangapi wanasema warejeshe pesa ya umma hapa? Ile kazi ingine imebaki, mwenzangu ambaye anakuja atasema vile tunaenda kufanya bunge kuhakikisha there is accountability because of this ugly and illegal process. Sasa wacha nimuite kiongozi wetu wa wengi bungeni, Aden Barre Duale.
Wakati wanahanya kugombea kiti, wanadanganyana na vyanzo kuchiti.
Basi.
Mio jicho lipo